Kuendelea kufanya shughuli za kijamii ni katika kuadhimisha miaka 9 ya chama chetu, na tumeona ni vema tukawakumbuka watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu ili kuwafariji na kuishi nao na kuambia kwamba hawako peke yao, wazazi wao tupo.
Tukipita kwenye changamoto kubwa sana, hasa swala la ulinzi wa watoto. Swala la ulinzi wa watoto ni wajibu wetu sisi sote kama jamii, familia, walezi, kila mtu ahusike kwenye kumlinda mtoto wa Kitanzania, hakikisha kwamba mtoto huyu anaishi maisha yake vizuri na anaepuka na masuala mbalimbali ambayo yanaweza akamdhuru kisaikolojia, kimwili au kwa namna yoyote ile. Tumeona pia kwenye ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2022 kwamba kundi ambalo ni wahanga wakubwa wa ukatili ni kundi la watoto. Takriban 50% ya watoto waliripotiwa kuwa ni sehemu ya waliopata na majanga mbalimbali kwenye ripoti yao mwaka huu 20 waliotoa mwaka huu ya kuhusu haki za binadamu 2022. Kwa hiyo kama sehemu ya jamii na sehemu ambayo kila siku tunashughulika na masuala ya wananchi, tunajikumbusha tena kwamba sisi ni sehemu muhimu ya kutoa ulinzi wa watoto wetu. Hili ndio taifa la kesho linalotutegemea sisi, lakini pia jamii zetu zinapimwa ni jinsi gani zimeendelea, jinsi wanavyotoa ulinzi kwa wale ambao wanaonekana hawana nguvu, watoto na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jukumu hili tusiliache, tulifanye kwa umakini mkubwa, tukiamini kwamba taifa letu kesho na kesho kutwa litapata watoto ambao wamelindwa vizuri na wameepuka na ukatili wowote ambao unaweza kuwapata. Asanteni sana na kila la heri.